Na sasa ni time nyepesi ambayo nimkaribishe Senzo Mbatha Mazingiza ambaye yeye ndio mwendeshaji mkuu wa kuelekea Young Africans ya mabadiliko. Senzo, warmly welcome and have sophisticated words to Yanga fans around Tanzania inshallah.
Come here. Just 2 minutes. Yeah. Young Africans are launching a jersey today. It's a historic moment. You don't take these moments lightly. I'm very excited as part of this family. You know, a jersey is a very significant symbol in any organization, especially a sporting organization. So as part of the transformation that Young Africans has started some years ago, this is a good sign that we are heading in the right direction. As I can say, like the deputy chairman has said here, it is important that we support the club. The best way to support the club is to ensure the club has got money. How do we attain the money? Is to ensure that you buy the original jerseys of Young Africans. Let's encourage our fans. Let's go and buy original jerseys. Let's be the first club that says no to fake jerseys. So I really, really wish that everybody can understand and take this message home that we need to buy our original jersey and we ensure that we support this club. So as part of the transformation, we are transforming on and off the pitch, and this is a sign that we are heading to the right direction. I wish everyone all the best, and to GSM with the concept and the jersey that they brought to us, we are really, really excited, and we look forward to great things. I will end it there, Engineer Hersi. Over to you, Nicholas. Thank you.
Okay, thank you very much, Senzo Mazingiza. Na sasa kile ambacho tulichokuwa tunakitaka kukisikia kutoka kwa mkurugenzi wa uendeshaji wa uwekezaji kutoka brand chapa GSM, kwa wewe ambaye unaangalia Azam Sports HD live kutoka makao makuu ya Young Africans jijini Dar es Salaam na kupitia vyanzo mbalimbali na kupitia Yanga Sports SC ambayo tupo live pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Tumsikilize sasa mkurugenzi wa uendeshaji wa uwekezaji Engineer Hersi Said. Karibu Engineer.
Asante. Assalamu alaikum.
Salam.
Habari za asubuhi. Ninayo furaha kubwa, namshukuru makamu mwenyekiti, katibu wetu, kaimu katibu wetu Simon, mdhamini wetu mkuu SportPesa, kamati ya utendaji, wageni waalikwa, bila kumsahau kakaangu Senzo. Sasa hivi ameshakuwa Mtanzania halali kabisa. He's part of wananchi. Sina maneno mengi ya kusema, yote yameshasemwa na kaka zangu, lakini kikubwa ambacho nataka nikigusie ni kwamba kila mwaka tutatengeneza jezi yenye concept. Hatutengenezi jezi ili mradi tu iwe na kijani na njano. Tunatengeneza concept behind your jezi. Kuna sababu sahihi ya kufanya jezi. Design lazima iwe na concept. Tunafahamu kwamba Yanga ni timu ya wananchi, si ndivyo? Kwa maana hiyo sasa design ya ile jezi inaendana na wananchi, inaendana na culture ya Kiafrika, inaendana na culture ya Kitanzania. Kakaangu, baba yangu Mzee Tarimba amegusia zile rangi zetu zile ambazo zitasimamia uendeshaji wa nchi yetu, na sisi pia rangi hizo tunazisimamia kuendesha klabu yetu. Kwa hivyo jezi zetu ziko based kwenye option tatu. Option ya kwanza ni jezi ya nyumbani, option ya pili ni jezi ya ugenini, na option ya tatu ni third kit ambayo tunaita third kit kwa maana ya kwamba itakuwa ni mbadala wa hizi jezi za nyumbani na ugenini. So leo tuko tayari kuzindua jezi mbili, ya nyumbani na ya ugenini, na baadaye tutazindua jezi ya tatu ambayo ni third kit. Nisingependa kuchukua muda mrefu sana kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Namuomba nimwalike makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, twende pale tukazindue jezi zetu, na waandishi mwe tayari sasa kupokea picha hii ya kwanza official kutoka kwenye klabu ya Yanga inayohusiana na jezi zetu.